Washambuliaji Simba wamkera Robertinho. Washambuliaji wa Simba wamkera Robertinho, taarifa ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 23.
Robertinho asianze kulalamika kwa kuhusu, nafikiri ni swala la mabao. Kwa mabao mengi yalishindwa kuweza kuingiza wavuni, lakini mabao akiwa anaingiza wavuni, hata we mwenyewe pia Tagato, unapokuwa unaenda kujiegesha kulala, una maandalizi yako kwenda kulala. Kitanda chako lazima utakiandaa namna gani mimi naenda kulala, na hata kwenye kupanda miguu kwa watu wengine wa kiimani, kuna mguu wa kupandia kitandani, kuna mguu wa kuingilia chumbani, unajua vipo hivyo visasa.
Msalani.
Sasa kwa Simba Sport Club inakosekana rhythm ambayo inaweza ikafanya timu kupatikana kwa mabao kama msimu uliopita. Msimu uliopita timu ilikuwa na flow vizuri, inapatikana mabao mengi katika mchezo mmoja.
Gwamaka, unalalamika vipi wakati umefunga mabao 6?
Na
Timu ndio timu ambayo imefunga mabao mengi so
sasa
Sasa imefunga mbele ya nani?
far kwenye hizi mechi mbili.
Kwa sababu mechi mbili ambazo
Sawa.
mabao 6
ni amecheza na timu ngumu, hajafunga hata goli moja. Maana unazungumza dhidi ya Young Africans, unazungumza dhidi ya Singida.
dhidi ya Young Africans, dhidi ya Singida.
Hizi mechi mbili kacheza dhidi ya Dodoma Jiji ambaye msimu uliopita alikuwa anajitafuta kusalia kwenye ligi.
Tulizitabiri ovyo. Yeah.
Amecheza mfunga magoli dhidi ya Mtibwa Sugar.
Na weka tu kumbukumbu kwa amecheza dhidi ya Dodoma Jiji ambayo haijawahi kumfunga Simba.
Yeah, kwenye historia yake toka imepanda ligi kuu.
Sawa. Amefunga magoli mawili, ilikuwa mawili matatu, manne dhidi ya
Manne na Mtibwa.
4-2, 4-2.
Mtibwa ambaye alikuwa na struggle msimu uliopita tu kusalia tu kwenye ligi pia vile vile.
Na asilimia kubwa
Na muda mrefu pia hajawahi kufungwa na Mtibwa.
Na Mtibwa.
Manake amefunga hayo magoli 6 kwenye zile timu ambazo hata Singida ana uwezo wa kushinda, si Yanga ana uwezo wa kushinda, Azam FC ana uwezo wa kushinda. Ndio zile mechi ambazo miaka mitatu iliyopita Simba alikuwa anapiga mtu goli 4, goli 5.
Sawa. Ni sahihi kusema Simba amepata magoli 6 kwa vibonde wa ligi.
timu dhaifu amecheza nazo. Tulizungumza kabla hizi game hazijaanza kuchezwa. Tena tulizipitia klabu moja moja ambao atacheza nao Simba. Tulianza na Mtibwa, tukaja na Dodoma, tukaja na Coastal. Tena Alex alisemaje? Simba aenda kucheza mechi nyepesi, sio kabla sababu zimechezwa, ni kabla hazijachezwa. Uchambuzi moja moja mpaka mimi nikasema,
Nakumbuka mechi 5-5 tulitazama.
nikasema Habibu Kondo ni ngumu sana kuifunga Simba kwa sababu hata wakati yuko KMC hakuwahi kuifunga Simba akiwa na KMC. Kwa hiyo hicho ambacho kinachoonekana sio kwa sababu tu ya performance nzuri ya klabu ya Simba, ni kwamba hivi vilabu ambavyo wamecheza navyo Simba katika michezo ya kwanza ni klabu dhaifu. Tuzungumze tu ukweli. Klabu ya Mtibwa ipo katika kujitengeneza upya. Asilimia kubwa wachezaji ambao walikuwa msimu uliopita hawapo, wamekuja wachezaji wengine mpaka mwalimu. Dodoma Jiji, timu ambayo imecheza na Bilali kwenye eneo la ulinzi na Jeramo Mgeveke kwenye eneo la ulinzi dhidi ya Moses Phiri, dhidi ya Nixon, dhidi ya Bareke. Unaona kabisa litapatikana hata goli hata la mkono. Yaani itapatikana tu goli kwa hii mchezo. Yaani huoni kabisa hata midfield ya Dodoma kwamba eti inaenda kuwauliza kitu fulani. Midfield ya Emmanuel Martins, midfield ambayo ya Gustavo Simon ndio iende kucompete na midfield ya Fabrice Luamba Ngoma katika kutengeneza nafasi. Kwa Simba imecheza na klabu dhaifu na mwalimu alitegemea katika mchezo kama ule ishinde zaidi ya magoli 5. Sio tu mwalimu, baada ya mchezo kumalizika mashabiki wameongea kwamba hii ni mechi ambayo tulistahili kushinda hata magoli 7 kwa nafasi ambazo zilizokuwepo na magoli ambayo na magoli ambayo amekosa. Lakini kitu ambacho kinatengeneza magoli kukosekana ni kwa sababu mwalimu analazimisha timu ishinde magoli mengi kwa kuingiza tu maforward uwanjani ambao bado hajatengeneza chemistry.